Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somu yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya somu nayo ni vile vile ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi somu yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus lazima haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga, na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil umaudhu. Anajua kwamba kwenye safari masafa fulani lazima mtu afanye kasri, lakini hakawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi somu ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wal la'nu da'im ala a'daihim ila qiyami yaumiddin. Tunakutana tena katika mwendelezo wa darasa kuhusiana na fiqh saum. Natarajia kwamba sote tuko salama na somu zetu Mwenyezi Mungu anazikubali na atupe taufiki ya kuweza kuendelea kufunga mwezi huu tukiwa wazima wenye afya, na kutupa nguvu pia kuweza kumaliza na kudiriki nyusiku hizi zenye cheo ambazo ziko mbele yetu. Katika kipindi kilichopita nilimalizia na masala ya nia, ambayo nia ni moja katika sharti ya kusihi saum. Saum ambayo haina nia inakuwa ni saumu ambayo si sahihi, kwa hiyo lazima kuwekwe nia. Na nia, kuna mambo mengi ya kuelezea kuhusiana na nia, lakini kwa sababu ya vipindi vyetu hatutataja kila kitu kinachohusiana na nia, tutatosheka na yale tuliyozungumza kuhusiana na nia. Isipokuwa ningependa tu kuweka sawa, katika kipindi kilichopita kuna kitu ambacho nilifasiri kwamba ni kuchomoza kwa jua, lakini si kuchomoza kwa jua, ni kuchomoza kwa alfajiri, ambao ni vitu viwili tofauti. Kuchomoza kwa alfajiri inatangulia, alafu ndio kuchomoze jua, ambayo katika vitabu imeandikwa tuluu alfajir na sio tuluu ash-shams. Kwa hiyo nilifasiri kwa kuchomoza jua, lakini sio jua, ni kuchomoza kwa alfajiri, na inakuwa alfajiri inatangulia kabla ya jua kutoka. Hiyo ilikuwa ni kuweka sawa katika kufasiri maneno katika kipindi kilichotangulia. Ama mazungumzo yetu ya leo yatahusiana na vitu vyenye kufunguza au vitu ambavyo mwenye kufunga ni wajibu kwake kutovitumia, na akivitumia itakuwa somo yake sio sahihi, itakuwa somo yake imebatilika kwa sababu ametekeleza vitu ambavyo kwa mwenye kufunga hafai kuvitekeleza. Vitu hivi kwenye fiki ya saum au fiki ya kufunga ni vitu maarufu ambao watu wengi wanajua, lakini wakati mwingine kunakuwa na vipengele ndani yake ambavyo mtu anaweza akatatizika, akapata shaka, akawa na wasiwasi, je, somo yake iko sawa ama haiko sawa? Kwa hiyo tutajaribu kutaja baadhi ya vitu kulingana na unwani kuu ya kitu ambacho inatakikana mwenye kufunga aachane nacho, asikifanye kuanzia alfajiri mpaka ghurub, mpaka wakati wa magharibi, magharibi ya kisheria. Kitu cha kwanza na cha pili maarufu ni kutokula na kutokunywa. Mwenye kufunga anatakikana asile wala asinywe kuanzia wakati wa imsaki yake, wakati akimaliza kula daku mpaka wakati wa kufungua, wakati wa magharibi, magharibi ya kisheria. Kwa hiyo mwenye kufunga hafai kula na hafai kunywa. Kuna maelezo hapa katika kula na kunywa, sawaan kana min almu'tad akluhu wa shurbuhu am la. Kula na kunywa mara nyingi tunafikiria vitu vya kawaida ambavyo tushazoea kula na kunywa kama maji, chakula, lakini maelezo ya kifiki ni kwamba sawa akiwa ni kitu ambacho kimezoeleka kuliwa na kunywa au la, almuhimu yeye atakunywa na atakula, hata kama ni kitu ambacho hakijazoeleka kwamba kinaliwa au kinanywewa. Kwa mfano wa mchanga, lakini wako wengine ambao wanakula mchanga, lakini mchanga si kitu cha kuliwa. Kwa hiyo mfano kula mchanga, mtu akila mchanga pia saumu yake itakuwa imebatilika kwa sababu anahesabika amekula. Mtu, kuna miti fulani ukiikata inatoa maji, mtu akachukua maji yale akanywa, hiyo pia itakuwa imefunguza. Na hakuna tofauti baina ya kidogo na kingi, yaani ukasema mimi nimekunywa maji tu kidogo, hiyo imefunguza sawa na mtu atakayekunywa maji mengi, atakayekula kidogo na atakayekula kingi, vyote hivi vinafunguza saumu. Kwa hiyo kula na kunywa sawa, kiwa ni kitu cha kawaida ambacho kimezoeleka kuliwa na kunywa au ni kitu ambacho hakikuzoeleka. Alimuhimu inasadikika mtu amekula au amekunywa, basi inafunguza saumu sawa kiwe kitu kile ni kingi au ni kidogo. Masala ingine inafunguza kula na kunywa kwa kile kinachosadikika kwamba ni kula na kunywa kiurf, yani urf na jamii. Ukitumia kitu kile watasema umekunywa na umekula, hata kama itakuwa kwa njia ya pua. Ikisadikika kiurf kwamba wewe umekunywa, basi somu yako itakuwa imebatilika. Kwa hiyo urf inasemaje? Kwamba wewe kwa mfano baada ya unywa maji kwa mdomo umetumia pua yako kuingiza maji. Urfu ikisema kwamba hicho ni sawa na kunywa tu na mdomo, basi itakuwa somu, itasadikika kwamba mtu huyu amekunywa na somu yake itakuwa imebatilika. Na hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo vina mafungamano na hilo. Said anaeleza haya ni baadhi ya mambo ambayo tunakumbana nayo katika somo. Kwa mfano, tanawulu dawa bitariqi alfam, mtu kunywa dawa kwa njia ya mdomo hata kama ni kwa udhuru, hii inabatilisha somo kwa sababu ametumia mdomo na mdomo ndio sehemu ya kulia. Kwa hiyo kunywa dawa kwa njia ya mdomo hata kama ni kwa dharura inabatilisha somo. Pili, kuna dawa ambazo kwamba hazipitii mdomoni, zinatiwa kwenye macho kwa mfano, au kwenye pua, kwenye sikio. Je, dawa hizi hukumu yake ni ipi? Ni kama hii ya kutiwa na mdomoni ama ni tofauti? Saidi anasema dawa ambayo kwamba itatiwa kupitia jicho au sikio au pua, ikifika kwenye koo itabatilisha saumu. Dawa ile ikawa itapita sehemu hizi tulizozitaja ikafika kwenye koo, basi itabatilisha saumu ya mtu. Tofauti ikiwa haitafika kwenye koo au ikafika katika maeneo ya mdomo lakini hakumeza, itakuwa saumu yake iko sahihi.
Kwa hiyo kutia dawa kwenye jicho, sikio, pua, ikiwa mtu ana uhakika kwamba dawa ile haitafika kwenye koo yake, haibatilishi somo. Na kama itafika kwenye mdomo, ndani ya mdomo, mtu asimeze akatema, haibatilishi somo. Na isipofika kabisa sehemu hii haibatilishi somo. Kwa hiyo cha kuchunga ni kwamba dawa isifike kwenye koo. Swala lingine, je, mtu akiwa amefunga anaweza kutumia dawa ya mswaki ama hawezi katika kupiga mswaki? Saidi anasema hakuna kizuizi kutumia dawa ya mswaki na kupiga mswaki wakati wa mchana ikiwa mtu amefunga, kwa sharti ya kwamba asimeze kitu chochote katika ajza, vile vipengele vilipovyo vya dawa. Ni vizuri mtu apige mswaki baada tu ya kula daku kabla ya kuanza imsak, lakini kama hatapiga mswaki wakati huo, akataka kupiga mswaki wakati somo yake ishaanza, na akataka kutumia dawa ya mswaki, Saidi anasema haina shida kutumia dawa ya mswaki na kutumia mswaki, lakini ahakikishe kwamba dawa ile na vinavyopatikana katika dawa ile hata vimeza wakati wa kupiga mswaki. Swala lingine, je, kumeza mate ambao kwamba yamekusanyika katika mdomo wakati mtu akiwa amefunga inafunguza ama haifunguzi? Jawabu ni kwamba inajuzu kumeza mate yaliyokusanyika kwenye mdomo mtu akiwa ako na saumu. Kwa hiyo mate akiwa mengi kwenye mdomo, mtu akayameza mate yale, hayafunguzi saumu yake, bali saumu yake ni sahihi. Lau mate ya mwenye kufunga yatatoka nje. Nyuma tumeeleza mate yale yamekusanyika katika mdomo lakini hayakutoka nje, kwa hiyo akayameza. Lakini mate yale lau yatatoka nje, basi haijuzu kuyameza mate yale ambayo yametoka nje, kuyarudisha ndani na kuyameza. Na lau atayameza, basi somu yake itakuwa imebatilika. Inajuzu kwa mwenye kufunga kunyonya pete, inajuzu vile vile kutafuna chakula kwa ajili ya mtoto, inajuzu vile vile kuonja mchuzi. Lakini hii yote awe na hakika kwamba hata meza, hivi vitu vyote vinaishia kwenye mdomo. Kwa hiyo inajuzu kwa mama ambaye anaandaa futari na chakula kwa ajili ya watu kufuturia kuonja chakula, lakini kwa sharti kwamba kila anachokionja kisipite kwenye koo yake. Kwa wale ambao kwamba wa kikawaida kwenye kutawadha kuna suna ya kusukutua wakati wa kutawadha ambao ni mustahabu mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo inajuzu kwa mwenye kufunga kusukutua kwa kutumia maji au kitu chochote cha maji, hata kama kiko na ladha. Kwa hiyo nadhani Said anamaanisha si maji peke yake, kitu chingine chochote, yani hata kama katika hali ambayo si ya udhu, inajuzu mtu kusukutua na kutumia maji au kitu chingine chochote ambacho kiko na ladha, lakini kwa sharti kwamba asimeze chochote katika hayo au katika hivyo vitu ambavyo anavitumia katika kusukutua. Kwa hiyo kama ni maji, hakikisha kwamba maji yale hakuyameza, amesukutua kwenye mdomo na akayatema. Lakini ambaye kwamba alikuwa akisukutua kwa kutumia maji alafu yakaingia katika tumbo lake, yani yakapita kwenye koo bila ya kukusudia, mtu huyo hukumu yake ni gani? Hapa kuna sura kadhaa.
Sura ya kwanza, ikiwa kuingiza maji katika mdomo wake ilikuwa ni kwa ajili ya kupata ubaridi katika mdomo, labda alikuwa ameshikika kiu, ametembea kwenye jua kali, akatumia maji yale ili angalau apate ubaridi katika mdomo wake. Alafu katika hali hii maji yale yakapita yakaingia katika tumbo lake, hapa saumu yake itakuwa imebatilika. Kwa hiyo sura ya kwanza ilikuwa alitia maji mdomoni kwa ajili ya kujipa baridi kwenye mdomo. Maji yale yakipita, basi saumu yake itakuwa imebatilika. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, ikiwa alikuwa anasukutua kwa kucheza tu, hakuwa na malengo yote, anachezea tu maji, alafu bahati mbaya maji yale yakapita kwenye koo yakaenda tumboni, basi saumu yake pia itakuwa ni batil katika sura hii ya pili. Sura ya tatu, ikiwa alikuwa anasukutua kwa ajili ya udhu bila ya tofauti katika malengo yake, basi saumu yake itakuwa ni sahihi. Yani alikuwa anasukutua kwa ajili ya udhu, alafu maji kwa bahati mbaya yakapita yakaenda kwenye koo yake yakaenda tumboni, basi saumu yake itakuwa ni sahihi kama ilikuwa kusukutua kule kwa ajili ya udhu. Sura ya nne na ya mwisho, lau atayameza maji yale kwa kusahau kwamba yeye amefunga, akameza maji yale, saumu yake itakuwa ni sahihi wala haitabatilika. Kwa hiyo wale ambao wanatumia vitu kutia mdomoni kusukutua, wanatakana wachunge vitu hivi, ni kwamba inafaa, lakini kwa sura tulizozieleza hapa, ikiwa ni kwa ajili ya kutia baridi kwenye mdomo, ikiwa mtu alikuwa anacheza tu na maji alafu maji yakapita bahati mbaya, somo yake itakuwa ni batil. Ikiwa ni udhu alafu maji yakapita bahati mbaya, somo yake itakuwa ni sahihi. Na ikiwa alimeza maji kwa kusahau kwamba yeye amefunga, basi somo yake itakuwa ni sahihi wala haijabatilika. Kufikia hapa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somu yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya saumu nayo ni vile vile, ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi saumu yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus si lazima, haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga, na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil wa maudhu. Anajua kwamba kwenye safari masafa fulani lazima mtu afanye kasri, lakini hakawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi saumu ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.